Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwanamichezo mwenzangu na karibu katika kurasa za magazeti mbalimbali ya michezo Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini awali ya yote usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote pale ulipo. Mkononi mwangu nikiwa nimekamata gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, lakini pia na gazeti la Nipashe katika upande wa michezo, bila kusahau gazeti la michezo katika upande wa gazeti la Jamhuri. Na moja kwa moja tunaanza udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo, nikianza na gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, katika ukurasa wake huu wa mbele liko limeandika Franco aleta mafundi wawili, atoa mbinu ubingwa Afrika na abadili posho kwa mastaa Simba, awekewa mzigo mezani. Mayele na Bangala watolewa da, Nabi atoa siku 5 za moto, Yanga yaje na mikakati mizito. Lakini pia kuna habari hapa inasema United ya ole hovyo kabisa, ijayo EPL, Watford watakichafua na Manchester United Novemba 20, 2021, majira ya saa 12 jioni. Lakini pia kuna habari hapa inasema Duli Hashem hapana Samatta kiboko, DTB FC yatangaza vita usajili. Hii ni klabu hiyo inaonekana kunogewa na mastaa. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 3. Lakini pia kuna ratiba ya kufuzu kombe la dunia ambapo Alhamisi hii Taifa Stars Tanzania watacheza na DR Congo majira ya saa 10 jioni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nikiachana na gazeti la Mwana Sport na kamata gazeti la Nipashe katika upande wa michezo likiwa limeandika Arteta ampinga Ranieri na watetea wachezaji. Shafi kuanza kazi Baka leo. Yanga yafuata ubani kwa Mlandege na KMKM kushusha mastaa wake uwanja wa Amani Zanzibar leo usiku. Na Nabi anika anachokitaka. Lakini pia kuna habari inasema viongozi ligi kuu someni kanuni TPLB. Habari zote hizo utazipata katika gazeti la Nipashe katika upande wa michezo. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Naweka chini gazeti hili la Nipashe na kamata gazeti la Jamhuri katika ukurasa huu wa michezo liko limeandika Brazili ametuachia Aishi Manula imara, Saida Karoli almasi iliyookotwa kijijini. Hizo ni habari zilizoandikwa katika gazeti la Jamhuri katika upande wa michezo. Mtazamaji, mpaka hapo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya magazeti ya michezo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa siku hii ya leo. Tafadhali endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo, burudani, siasa na taarifa mbalimbali zitakazojiri, na sisi tutakusogezea hapa hapa Hengetv. Asante sana kwa kutuchagua sisi kama daraja bora.